Simba bwana.
Ah, wewe ni mnyama.
Ah, mnyama bwana.
Eh?
Japo mwaka 4 huu tunaonewa, lakini ni mnyama.
Ah, mwaka huu vipi? Unaona mjipanga?
Mwaka huu sisi ubingwa lazima, Mungu atujalia.
Eh? Eh.
Ubingwa lazima kwa.
Na timu salama imewaka.
Tumejipanga vizuri. Moto umeona, maana moto ule.
Na wapinzani wenu washaanza kuteleza hivi mapema tu.
Umeona eh?
Eh.
Basi.
Na wanatafutana
Uzuri hata nyinyi mnaona, basi tusubiri tu matokeo mwisho.
Eh.
Ah, nimechoka kidogo lakini niko vizuri.
Hongera.
Asante sana.
Umekata upepo vizuri?
Ah, sana sana. Nimetokea mtu wa watatu, si ndio? Eh, watatu bwana.
Ah, mheshimiwa, au lishe njiani.
Hamna, nimemaliza kabisa.
Eh?
Nimemaliza kabisa.
Kumbe.
Japo nilikuwa na hofu kidogo ambaye alikuwa na tegea tegea kidogo, lakini nimemaliza vizuri sana kabisa.
Sawa, tuambie umejisikiaje kushiriki mbio za Al Irshad leo?
Kwa kweli nimefurahi sana kwa kweli, ni kitu ambacho sikutegemea kama Al Irshad watakuwa na mchango mkubwa katika jamii kiasi hiki. Kwa kweli nimefurahi sana, na mimi kama diwani mtarajiwa nategemea kwa kweli kuungana nao kwa kila hali kwa hiki ambacho wanaendelea nacho na kuona namna gani na wasaidia ili kuweza kukiboresha zaidi ya hapa kilipofikia.
Wewe ni diwani mtarajiwa na umeona namna gani ambavyo watu wameitika kwenye hii marathon ya leo. Waambie wananchi unawaandalia nini kwa hasa kwenye hizi sehemu za michezo pale ambapo utaingia ofisini.
Wananchi kwa kweli ninachoahidi wategemee mazuri sana kutoka kwa diwani Toshi baada ya kuapishwa kwenye sekta ya michezo. Kwa kila sekta tutahakikisha tunaigusa na tunaiboresha vile inavyostahiki, kwa sababu mimi kwanza ni mtendaji mzuri sana wa michezo au ni mdau pia wa mchezo mkubwa sana.
Sawa, umepata ujumbe gani kwa watu wa Masaki juu ya michezo?
Watu wa Masaki, ujumbe niliopata kuhusu michezo, wote wanataka tuboreshe zaidi ya hapa ilipofikia michezo. Diwani wetu alipofikia Bwana Luka, na sisi tuzidishe kuboresha zaidi michezo kuliko ilivyokuwa nyuma. Na mimi ninachoahidi watu wa Masaki kwa upande wa michezo watafurahi sana sana sana, kwa sababu pia ni katika sera za Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwamba tuboreshe michezo, tuboreshe sekta zote ambazo zinahusiana na michezo. Kwa hiyo kuna michezo mingi ambayo tutaitengeneza baada ya kuwa diwani.
Sawa, Al Irshad ndo ambao wameandaa marathon hii ya leo na umeona namna gani kwa kiasi gani watu wameitika hapa leo. Unawaambia nini uongozi wa shule ya Al Irshad ambao wameandaa mbio hizi?
Mimi nawapa hongera sana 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 kwa hili. Na
Mwanzo walivyokushirikisha na kukualika hapa uwe kama mgeni rasmi, uliamini pataitika hivi?
kwa kweli sikuweza kuamini kabisa. Sikuweza kuamini kabisa, na hata mimi nilikusudia nije hapa nikimbie kilomita 2 tu, lakini kutokana na wingi wa watu uliokuwepo na mwitiko mkubwa ikabidi niende mpaka kilomita 10 kasoro kidogo. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa watu wa Masaki?
Masaki nasema yanayokuja yanafurahisha. Ikifika tarehe 29 mwezi huu wa 10 wakapige kura tu kwa wingi basi. Ili tupate nguvu ya kutengeneza mambo mazuri sana Masaki.
Ni kwenye marathon tu au hata kwenye football ambako mchezo ambao tunafahamu unapendwa kweli kweli uko vizuri?
Jumla kwenye michezo yote. Jumla kwenye michezo yote tutahakikisha tunatengeneza vipaji ya michezo yote. Yeah.
Wewe mwenyewe ni mtu wa mpira?
Mimi vibaya mno, tena namba 9 na lazima nikufunge. Lazima nikufunge uwanjani lazima nikufunge.
Bwana, sio kweli bwana.
Kama mjanikaba watu watatu, basi mimi lazima mjue tunawafunga.
Na kwenye ushabiki vipi kwenye nchi yetu?
Nzuri.
Mbona kama umechoka sana?
Unajua mazoezi, ukifanya mazoezi kidogo lazima energy kidogo ipungue, lakini tumekula matunda, tumekunywa maji, kwa hiyo energy yetu itarudi.
Kilomita ngapi leo?
Kilomita 5.
5. Umemaliza?
Nimemaliza.
Tuambie umejisikiaje kushiriki mbio za Al Irshad?
Ya, kwa kweli nimejisikia vizuri na pia kukimbia na watoto ile imenihamasisha sana. Kuna watoto wengine kilomita 5 wamepiga vizuri kushinda hata watu wazima.
Hao wamepiga vizuri sana.
Kabisa.
Tuambie mwitikio ulikuwa ni wa kiasi gani asubuhi ya leo kwenye marathon ya leo?
Ya kweli mwitikio ulikuwa mzuri, sio kwa watoto tu lakini hata kwa wazazi wenyewe. Kwa hiyo hii imeonyesha kwamba sasa hivi wazazi wameanza kuelewa, sio masuala ya masomo tu, lakini pia activities kama hizi za kiafya pia ni za muhimu sana kwa wanafunzi.
Unawaambia nini uongozi wa Al Irshad kwa kuandaa marathon, na kwa sababu pia wamekuwa na utaratibu huu mara kadhaa wamekuwa wakiandaa marathon?
Ya, mimi nawaambia wasikate tamaa. Wanaweza kaona kwamba hawa watu wachache, labda watu 100, 150 ni wachache, lakini hawa ni watu wengi sana. Kwa hiyo waendeleze hii marathon kwa sababu itawasaidia wengi, lakini pia inatengeneza pia ajira na inaleta awareness kwenye jamii. So mimi nawashauri waendeleze hili jambo.
Na umetengeneza marafiki wapya, kwa sababu mimi naamini kwenye michezo kama hivi ukienda kuna wakati unatengeneza marafiki wapya, channel mpya, connection mpya.
Definitely nimetengeneza network na diwani, lakini pia na watu wengine ambao nilikuwa siwafahamu, ndio nimekutana nao, ndio networking yenyewe hii.
Unawaambia nini watu ambao hawajawahi kushiriki Al Irshad Marathon?
Wale ambao hawajawahi kushiriki, mimi nawaambia kwamba unakosa vitu vitatu.
Wanakosa fursa, wanakosa watu sahihi, lakini pia wanakosa hata mafunzo. Tumeelimishwa tu ndani ya dakika chache, tumeelimisha tu. Wakati mwingine sio lazima ule chapati, unaweza ukanywa supu tu peke yake na nyama, alafu maisha yako yanakuwa, afya inakuwa nzuri tu. Sio lazima ushindilie chapati 10 asubuhi, sio muhimu sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Uko vizuri wewe, si mshindi bwana?
Niko vizuri, haina shida, niko vizuri.
Mshindi ushike mic tena. Bwana uko vizuri?
Yes, fresh kabisa.
Mambo yanayosemaje? Kilomita ngapi leo?
10K kilomita 10 eh.
10K. Kilomita 10. Umetoka nafasi ya ngapi?
Ya kwanza.
Acha masiara bwana.
Serious.
Ilikuwa ni rahisi kiasi gani eh?
Siku zote mbio sio rahisi, ila kutokana na ulivyo train kidogo inaweza ikawa urahisi kutokana na wapinzani wako, ila mbio sio rahisi.
Ni kawaida huo unafanya unakimbia au leo umeamka leo?
Yeah. Ni kila siku huwa anafanya zoezi kasoro Jumapili tu huwa anapumzika. Yeah.
Tuambie umejisikiaje kushiriki mbio za Al Irshad?
Nafurahi kwanza, ni mara yangu ya kwanza kushiriki mbio za hii inaitwa Al Irshad Marathon, mara yangu ya kwanza kushiriki, japo nisikia mwaka jana nilishiriki, ila leo mimi ndo mara yangu ya kwanza. Nashukuru Mungu nimeshiriki, nimeanza salama, tumemaliza salama. Pia tunawashukuru waandaaji wa mbio hii, kwa sababu wanazidi kuinua vipaji. Sisi underground ambao tunaanza tunatamani kufikia malengo kama alivyofika kaka yetu Simba, na sisi natumaini Mwenyezi Mungu atatujalia, mdogo mdogo ndo mwendo, tutafika huko alikokuwepo.
Unawaambia nini wanariadha ambao hawajawahi kushiriki Al Irshad Marathon?
Kikubwa anachoambia wafanye mazoezi kwa bidii, wajue nini wanafanya. Mungu atawasaidia, atatia wepesi. Kikubwa ni uzima na afya, wazidi kujituma na wazingatie wanachoelekezwa na kocha, maana kocha ndo kila kitu. Akikuelekeza fanya hivi bwana, fanya hivi. Na asilimia za mchezaji ni 75, kwa kocha ni 25, kwa sababu kocha akikuelekeza nenda lisali moja hapo ukaenda nusu saa ukamwambia bwana mimi nimeshaenda, umdanganye kocha, unadanganya mwenyewe hapo, matokeo yataonekana kwenye mbio.
Bwana shukran. Bwana shukran, tuzungumze na mwanadada hapa.
Nashukuru.
Mwanadada uko vizuri?
Asante.
Naona tabasamu kweli kweli.
Ndio, nimefurahi.
Au umefurahi eh? Kilomita ngapi leo?
10K
Nafasi ya ngapi?
nafasi ya tatu.
Hongera sana.
Nashukuru.
Ilikuwa ni rahisi rahisi au lazima upambane?
Siku zote ukiwa unahitaji kitu huwezi kupata kitu kwa urahisi, lazima upambane. Kwa hiyo nimepambana, na siku zote mbio ni ngumu.
Umejisikiaje kushika nafasi ya tatu?
Nimejisikia vizuri kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kushiriki hii mbio ya Al Shahar.
Unawaambia nini uongozi wa shule ya Arusha ambao wameandaa marathon hii?
Kwa kweli tunawashukuru kwa tukio la mwakani liwe kubwa zaidi ya hili, lakini tunashukuru maandalizi yao ni mazuri, nimefurahi sana.
Zungumza na wale ambao wewe ni mwanadada.
Ndio.
Mara kadhaa tumeona wanadada labda wanakuwa uzito kushiriki kwenye michezo kama hii. Wewe kwa mfano leo umeshiriki na umeshika nafasi ya tatu, zungumza nao.
Na washauri wadada wenzangu wasiogope. Unajua ukijiamini unaweza. Kila mtu ana ndoto zake. Mimi nina ndoto ya kufika mbali zaidi ya hapa nilipo, nilete dhahabu ya gold hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo wadada wenzangu wasiogope, wajiamini kwamba wanaweza, wafanye mazoezi kwa jitihada, nidhamu katika mazoezi. Ukipewa program na kocha wako ama mwalimu wako unaitimiza, usipite njia za shortcut.
Bwana, asante sana.
Nashukuru sana.